Majuto hayana tiba. Musa alikuwa ni mmoja wa wachimba Pi wenye matumaini makubwa. Aliamini siku moja PI Network ingemtimizia ndoto zake. Lakini kadri siku zilivyopita, shinikizo lilikuwa kubwa. Watu walimwambia Pi ni bure, haiwezi kuwa na thamani. Njaa ya pesa za haraka ikamzidi nguvu. Alipoona masoko yasiyo rasmi yakianza kuuza Pi kwa senti chache, alikata tamaa.
Ni bora niuze sasa nipate chochote kuliko kusubiri kitu kisicho na uhakika,
alijiambia. Akauza maelfu ya Pi zake kwa dola chache tu. Pesa alizozipata ziliisha haraka: madeni, starehe za muda na mahitaji ya kila siku. Miezi michache baadaye, siku ambayo kila mchimba Pi alikuwa akisubiri ilifika. Mainnet ilifunguliwa rasmi. Ghafla thamani halisi ya Pi ikaanza kudhihirika. Kampuni kubwa zilianza kuikubali kama malipo. Musa aliitazama skrini ya simu yake kwa macho yaliyojaa machozi.
Kama ningesubiri kidogo tu,
alijuta. Alihisi kama mtu aliyepata bahati ya dhahabu na kuitupa. Watu waliomshawishi kuuza Pi zake walikuwa wamebaki na Pi zao huku wakisherehekea utajiri wao mpya. Siku moja alikutana na rafiki yake wa zamani Juma, ambaye bado alikuwa na Pi zake. Juma alikuwa amefungua biashara kubwa tu, alinunua nyumba na maisha yake yamebadilika kabisa. Juma alisema,
Niliamua kuwa na subira. Angalia sasa nilipo. Nashukuru sana,
Juma alisema huku akimpatia Musa kahawa ya bure kwenye mgahawa wake mpya. Musa hakupata cha kusema. Alijifunza somo lake kwa njia ngumu sana. Majuto hayana tiba. Mimi ninaendelea kukusisitiza usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa wengine ili waendelee kujifunza. Ni Isaac Juma wa Dishi Media. Asante sana.